Haya mambo mimi nimejisacrifice, nimetoa katika nafsi yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nataka nipige hela, maisha yaendelee. Kwa hizo habari lazima ziwe siri, sio mtaani hapa kila mtu mnanifedhehesha. Wewe cha kufanya hapa, kesho mimi nitawatafuta mapema tu. Kuna mchongo, kuna issue ya kupiga hela nyingi tu. Cha kufanya wewe waguse rafiki zako, unashika waambie.
Brother Sungi, sitakuangusha, uko na mtu sahihi. Naweza kupambana. Na fight kwa sababu ya maisha, kwa sababu kuna watu wengine wanitegemea sana. Natafuta sana pesa ndugu yangu.
Mimi ndio hivyo nakuelekeza. Mimi sitaki ya mambo ya vuje bwana. Mshanielewa?
Tafuta mchongo mkubwa sasa.
Mimi kila kitu kipo sawa, wewe wapange ndugu zako kesho. Mimi nawashtua, napiga mchongo, maisha yanaendelea.
Tafuta dili kubwa kubwa mamba.
Yaani mimi zingatia siri, kikubwa ni siri.
Siri.
Hamna shida. Waambie ndugu zako.
Ajali?
Unajizima data bro. Bro unajizima data. Dada, wewe ndio ulikuwa tunakusubiri. Wewe, oya mwamba, huyu ndio mkeo. Sio ulisema akija namaliza matatizo yote. Dada, wewe ndio ulikuwa unasubiri.
Mume wangu. Hii ndo ajali. Nimefumaniwa na mke wa mtu. Hata aibu huoni. Tena ndani kwa watu.
Dada, kubebishana kwenu mimi hainihusu. Nendeni mkabebisheni nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na uchungu na mke wangu. Ndoa inauma. Unaelewa dada? Ndoa inauma. Hiyo ni kesi yenu, mtaenda kumaliza wenyewe nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na kesi na mke wangu tukio alifanya. Mimi na sina sijui kutokea mambo mengi. Usije kutokea utanipeleka tutagawana bila mambo ya serikali. Nilichosema mimi nipe milioni 3 taslimu. Bila ya hivyo utakosa. Dada, milioni ngapi?
3.
Ili iishe.
Kaka, hiyo yote pesa ulosema si
na
ila na milioni 2 tu takupatia ili kuficha fedheha ya mume wangu. Ili jambo naomba lishia na kuomba kakaangu.
Nataka mguu kwa mguu tutoke kanipe hela. Amkani. Nafazidi kuangalia mnanitia sasa, naomba muinuke muondoke ndani ya nyumba yangu.
Naomba uniache.
Please nakuomba, please nakuomba. Nakuomba mke wangu, kuna mambo mengine usiyafanye yakawa makubwa. Hebu subiri basi. Unasikia? Unasikia? Basi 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 basi. Mke wangu, please nakuomba. Hili swala limeshatokea. Haina haja ya kuweza kutoa nguo na kuondoka. Unavyotoka, unakoenda, nina haki ya kujua. Nina haki ya kutambua ni wapi. Sawa, mimi nimekosea, najua mke wangu. Hivi Kwenye maisha yako hujawahi kukosea.
Nishai kukosea mume wangu.
Kama ulishawahi kukosea, kwa nini unafanya kitu kama hiki? Kwa nini unataka uondoke mke wangu? Nakuomba.
Hivi kitimtimu, sura yangu nitaiweka wapi? Laiti ungetambua haya. Kama una mke nyumbani, we ni mume wa mtu. Kumbuka mume wangu, tuna malengo mangapi mimi na wewe? Kama mwaka huu tumefanikiwa kujenga, tulipanga nini kingine? Alafu najisaulisha, unaenda kufanya upuuzi usiokuwa na kichwa wala miguu. Kweli sitaki kuamini. Nakupenda sana. Naondoka lakini nakupenda. Nisamehe. Nisamehe. Na kingine, kama ulikuwa hujui, zile pesa nilizotoa kule, umeiona hii nyumba? Nimechukua hati yako ya nyumba mume wangu. Nimeweka rehani kwa ajili yako. Tumepewa siku mbili tu. Siku mbili. Halafu unaniambia nibaki. Nibaki wapi? Nabaki wapi? Acha niondoke kitimtimu.
Sawa, lakini samahani nakuomba. Kwa mara ya mwisho, weka nguo kwenye kabati. Maisha mengine yaendelee. Sio kwamba ndo mwisho wa maisha yetu mimi na wewe. Nyumba kuondoka sio kwamba ndo maisha yameisha mama. Kuna maisha mengine baada ya hapa. Kwani tukawa tunaishi hapa? Mwanzo tulikuwa hapa. Basi ungeniacha nifie hata kule. Kama uliweza ukaja kuniokoa, nilikuwa nakufa mimi. Kama si wewe, sidhani kama ningeweza kuongea na wewe hapa. Na kutizama usoni. Lakini sikufichi, naona haya mke wangu. Lakini inanibidi kwa sababu nimekukosea. Na kuomba maisha mengine yaendelee mama. Please, nakuomba weke nguo kwenye kabati.
Siwezi kubaki na wewe. Nahitaji kuondoka.
Msikia mama mama. Vile vimaini vilivyobaki vile unaviunga na nazi na huo mchele unaitia na iliki kidogo. Oh. Hapo unaniua mama. Unatoka baba mmoja umenyoka. Mume wako unaongeza ongeza. Unajua tunapambana, lazima mtu unakula vizuri bado kama mazingira sawa.
Nakujua mume wangu unavyopenda kula vizuri.
Sisi tunapambana. Kupata mchele sio mchezo mama. Hapa mjini.
Sawa mume wangu, mimi kazi yangu kukupikia vizuri tu.
Mimi najua mashaka ya nini. Unawanjia Dubai wewe.
Ujio wangu mimi kwanza kukupa pole kwa mazito yaliyokukuta.
Nashukuru shemeji.
Isipokuwa tu shemeji, ujue kwamba hakuna mazito yakakosa kuwa na wepesi. Ujio wangu tofauti na siku zote unavyonifahamu. Ujue ni aibu kukanyaga ukweni mara kwa mara, na nimelazimika kufanya hivyo. Mmeishi vizuri na mwenzako mkiwa katika hali ya mapatano vizuri kabisa. Inafika hatua namuonea huruma mdogo wangu maisha anayoishi kwa sasa. Tafadhali, tafadhali shemeji, rudi uishi na mwenzio.
Nimsamehe?
Ina maana shemeji, mdogo wako alichonifanyia unafurahia sana?
Hakuna mwanadamu yeyote mwenye akili timamu akafurahia jambo alilolifanya, lakini utambue ni sehemu ya wanadamu tu kukosea. Amekosea na ni tendo la aibu sana amelifanya.
Ila ni nini?
Mimi nakusihi.
Alafu mume wangu, unajua yule rafiki yako bingwa
Bingwa, bingwa namjua.
kiukweli ananisumbua sana.
Anakusumbua?
Yaani huwezi amini mume wangu, kila sehemu ninayopita, kila sehemu ninayopitana na ile maisha yetu anakuwepo. Kiukweli yani nakuadhika mimi. Yaani anakuwa ni mbea ambaye yani kiukweli yani ananikosesha amani.
Bingwa. Mwanangu sana, sema kidogo namuona kama mnafiki mnafiki. Sema sasa nikwambia kitu. Yule tumuongozie mchongo. Watu kama wale, mimi ndo kontawa. Mimi ndo mzee wa mbinu nyingi, naitwa Big Daddy Sungi tubaya.
Nakubali mume wangu.
Unanijua eh? Yule tumchezeshe mchezo. Jipendekeze. Chaelewa. Jipendekeze kwake. Tie kwa timing nzuri. Tena yule kuku wako yule wa nini? Wafikiri unamuulia mbali, unakuja kumuulia mwa ndani.
Nakubali mume wangu.
Unasikia? Mtekenya nini? Fanya mpango, njoo naye ndani. Ukishakuja naye ndani unanitumia meseji. Ukishanitumia meseji, mimi nakuja na chama langu. Nikishakuja mwenyewe unajuaga nini kinachoendelea. Na mkwalua kila kitu. Mpaka sio na urafiki ndio siku hiyo hiyo unakuwa umekwisha.
Sawa mume wangu.
Ushanisikia? Eh, watu kama hata sikuumize kichwa mama. Sisi tunafanya mpango wetu ya hela. Kupeta mchele mama tuliobwa. Unajua kula mchele sio mchezo.
Sawa mume wangu.
Kupeta mchele mpaka mtu upambane.
Mimi nakusihi, rudi kwa mwenzio, muendeleze maisha yenu.
Hapana shemeji, kwa hilo haliwezekani.
Ameshajifunza sasa.
Mi nataka ajifunze zaidi. Kwa alichokifanya ni aibu sana kubwa kwangu, na siwezi kurudi kwake hata siku moja. Na hata nikisema narudi, naenda kukaa wapi? Nyumba tuliokuwa nayo nimeuza kwa ajili yake, kwa ajili ya upumbavu aliofanya. Shemeji, nashindwa kutembea nje, aibu. Mtaani pale pote wananijua. Halafu eti leo nimsamee? Nimsamee?
Naelewa, ila ni nafasi ya yeye kujifunza sasa.
Mwache ajifunze. Bado kwa alichonifanyia shemeji, hapana, utajisumbua bure.
Inatosha, lakini inatosha. Sikulazimishi, lakini ninachoamini, nyumba zimefichwa na kuta tu. Usione watu wanatembea wameshikana mikono barabarani, wamekutana na mengi, wamepishana na mengi ndani. Shemeji, watu wanaishi kwa misukosuko mikubwa, lakini wanasemeana na maisha yanaendelea na wanapata mafanikio. Mpaka na kufuata, mpaka na kufuata, ujue yupo njiani, na nadhani hawezi kurudia tena uchafu alioufanya. Siku zote unaniamini, niamini na leo.
Bado nakukatalia na nitazidi kukataa. Kwa alichokifanya si rahisi kwangu kurudi. Mwache endelee kujifunza tu.
Sawa, ila tu ni nafasi yako ya kutafakari kwa nilichokushauri. Shem, tafakari sana hilo ili maisha yaendelee. Mi naamini linawezekana, hakuna lisilowezekana. Asante.
Kwa nini unafanya hivyo wewe?
Unajisikiaje kuguswa na mtoto mzuri kama mimi?